Bwana alisema na sisi kuhusiana na miili yetu sisi, yaani mwili, siku ya mwili wa dhambi, yaani mwili wa nyama, mwili wa nyama. Akaja akasema na sisi kuhusiana na mwili wa rohoni siku ya fuata. Siku ambayo imefuata, ambaye ni jana, akasema na sisi kuhusu mwili wa Kristo. Alisema na sisi mwili wa nyama, akatuambia habari ya kuusulubisha. Sema na sisi kuhusu mwili wa rohoni, na jana akasema habari ya mwili wa Kristo kujengwa na nini. Leo anasema na sisi kuhusu mwili wake Yesu, yaani ule mwili alioubeba wa dhambi. Si umenielewa hapo eh?
Amen.
Ule mwili uliopelekwa msalabani ule. Ehe. Nilimsikia jana ananiambia mwili wa Yesu, nikaandika. Sasa nikawa nasubiri huu mwili wa Yesu ni nini? Ndo asubuhi sasa. Hapa ndo anaanza kueleza Yesu uliobeba dhambi, akatutolea hizi tatu sasa. Huu ni mwili uliobeba dhambi na huu ni msalaba. Kwa maana hizi ni hatua, na hapa ni mwili uliobeba utukufu. Yesu alipoacha enzi na mamlaka, akaubeba mwili wa dhambi, akajivika mwili wa dhambi, ndipo akaweza kuishi hapa. Yaani kujivika mwili wa dhambi ina maana ilibidi aingie katika tumbo la Mariamu, aingizwe kwenye tumbo la Mariamu, aweze kuuvaa mwili utakaobeba ile laana. Amina.
Amen.
Mwili utakaobeba laana, uasi, kwa sababu fulani. Sio kukataliwa tu kwa sababu shetani ameamua kukutenganisha na watu. Hapana. Mtu aliyekataliwa kwa sababu uasi ni mtu aliyekataa. Kukataa maanake ni kuasi, nikizungumzia kwa ujumla. Lakini sasa tukija kwetu sisi katika somo ama kwetu sisi kama kanisa, tunapozungumza uasi ni mtu aliyekataa kweli. Amina. Mtu aliyekataa kweli. Naandika maandishi madogo madogo ili mimi sasa kwa kukopi iwe rahisi, lakini kwa sababu mimi nasema nyinyi inakuwa rahisi kwenu kuandika. Mimi nikishatoka hapa tena haitakuwa kitu kwa sababu sina mahali nimeandika. Uovu ndio sababisho la laana na uasi. Mtu aliyekataa kweli akaishi katika uongo, maanake kinyume cha kweli ni uongo, huyo mtu ameasi. Lakini ile kukataa imebeba kitu ndani yake, kwa maana kuna kitu kilichofanyika. Sasa hicho kilichofanyika ndio uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana uovu ni nini? Ni sababisho. Na mtu aliyekataliwa kwa sababu kuna kitu kilichosababisha akakataliwa. Hicho kitu sasa ndicho hicho ambacho tunasema ndio uovu. Kwa hiyo tukirudi kwa Adamu na Hawa, tunafahamu kabisa kwamba walifanya nini hata ndiyo wakakataliwa. Walitembea kwenye laana kwa sababu kila kitu kilichowazunguka kiligeuka kuwa kinyume chao. Kiligeuzwa, actually sio kiligeuka, kiligeuzwa kikawa kinyume chao. Kila kilichowazunguka kiligeuzwa kuwa kinyume chao. Kiligeuzwa kwa sababu Mwanzoni kilikuwa kimewatazama. Katika kuwatazama ni kulingana na kile ambacho Mungu aliwapa, sawasawa na Mwanzo ile mstari wa kwanza, mstari wa kwanza, mstari wa 28, 27, 28 hiyo. Lakini kilivyogeuka kuwa kinyume sasa, inakuwa ni kwenye Mwanzo sasa sura ya 3. Hapo ndipo sasa vitu viligeuka vikawa kinyume cha, kwa sababu ndipo walipoanza kuishi kwenye laana, kwa maana walikataliwa kwa sababu walifanya kitu walichokatazwa katika Mwanzo sura ya 2, ndipo kuanzia mstari wa 16, 17 wakakosea hilo, maanake walienda wakafanya, basi walienda kinyume, waliikataa ile kweli walioisikia, kwa maanake wakaingia kwenye fungu la uasi. Sasa hivi vitu vitatu hivi nataka tuviangalie kwa ndani sana kabla hatujasogea. Mwili wa dhambi ambao Yesu Kristo aliubeba kulingana na haya matatu ambayo ametupatia hapa, mwili huo umebeba sura ya mwanadamu anayeishi duniani, ama ulikuwa umebeba sura ya mwanadamu anayeishi ama na aliyekuwa anaishi duniani, ama ilibeba sura ya jinsi ambavyo Adamu na Hawa walionekana mbele za Mungu baada ya anguko. Jinsi Adamu alionekana na Hawa baada ya anguko. Kwa maana hiyo sasa, ule mwili uliwakilisha ule mwili ulivyokuwa baada tu ya Mungu kuwa mbali na watu hawa, yaani walivyokataliwa wakasukumwa mbali. Alikuwa huu wa dhambi, dawa yake sasa, alafu ndo nirudi hapo, dawa yake ni msalaba, kutiisha msalabani, ambayo iko kwenye Yohana sura ya 19 mstari wa 28 hadi 30. Dawa ya mwili huu ambayo umebeba laana ya kukataliwa iliyosababishwa na uasi na iliyotokana na uovu ni kujitiisha msalabani. Ndio maana Yesu aliupeleka mwili huu msalabani, aliupeleka na aliupeleka akiwa kwenye mashangilio. Mtu anapokuwa mgonjwa anakuwa amepoteza tumaini. Anapopata dawa anarejesha tumaini hata kabla hajatumia ile dawa. Kweli uongo? Ama hata akianza kutumia ile dawa, hata kabla dalili za uponyaji hazijaanza kuongezeka, lakini tumaini linarudi ndani yake kwamba sasa anakuwa mzima, kwa sababu kuna kitu amekipokea ambacho kupitia kitu hicho ndicho kinachoenda kubadilisha sasa ile hali ambayo alikuwa nayo. Hiyo ndio sababu Kristo Yesu aliuendea msalaba. Biblia inasema kwa mikogo. Jamani, Yesu we. Kwa sababu alishangilia nini? Dawa imepatikana. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kile kilichokuwa kimewekwa kama dawa kwa ajili ya mwili ule ambao ulianguka kule katika Mwanzo 3 ulikuwa ni msalaba. Ndio maana Yesu alipouona, yani alipoona amefika hatua hiyo, kwanza alipata maumivu, akaumia, yani alianza kusikia ule uchungu, kama vile tunavyoona mtu labda kama ni dawa ya chloroquine, sijui dawa hizi dawa chungu, pamoja na kwamba mtu ndani yako unakuwa umebeba tumaini, na lile tumaini ambalo unalokuwa umebeba ndani ndio linakupa uwezo wa kunywa hiyo dawa hata kama ni chungu kiasi gani.
Kwa sababu najua katika uchungu huu ni wa kitambo kidogo, lakini baadaye tu uchungu huu utaisha, lakini mimi nitapokea uzima. Kwa hiyo Yesu wakati alipokuwa anauendea msalaba alipata uchungu, aliusikia ule uchungu wa msalaba. Na ule uchungu wa msalaba ndio ule ulimpa akataka kutoroka, akimwambia baba yake, ikiwezekana baba, naomba uniondolee kikombe hiki. Kwa hiyo mgonjwa huyo unaweza ukampa mtu dawa, unambembeleza kunywa kunywa kunywa, na ikiwezekana naomba nisinywe hizi dawa. Lakini sasa haiwezekani, maana hiyo ndio tiba. Haleluya.
Amen.
Hiyo chloroquine nayo ikataa ndio tiba ya malaria. Kwa hiyo ni either ninywe ama nife. Kwa hiyo hapa alikuwa pamesimama mambo mawili. Either Yesu aukabili msalaba ama Mungu apoteze mwanadamu moja kwa moja. Yaani kwamba mwanadamu abaki hapa moja kwa moja. Sasa Yesu alikuwa kila akikumbuka nini kinaenda kutokea baada ya yeye kukabili msalaba, linaleta tumaini. Lakini kila akikumbuka kile anachokwenda kukikabili, anaona kama hawezi, kwa sababu ya ule uchungu aliokuwa anausikia. Alianza kusikia uchungu kabla hajapanda pale, kabla hajaenda, hata kabla hajabebeshwa ule msalaba. Sababu wakati alienda kuomba ni wakati kabla hajachukuliwa na kupelekwa kule, ndiye alianza kuyaona haya. Kwa hiyo ni sawa sawa na mtu, kuna watoto ukiwaambia unawapeleka hospitali wanaanza kushu. Kalikuwa kadogo wakati alikuwa na miaka sijui ni 4 sijui ni mingapi. No, miaka kama miaka 8. Wakati nawahamisha sasa shule na wapeleka Kenya, wakatakiwa wakachanjwe chanjo. Chanjo tu hizi za kusafiria. Wakati tuko Moshi na wakati chanjo ilikuwa inachanjiwa halmashauri ya mji wa Moshi. Tumetoka nyumbani vizuri, mtoto hajui tunaenda wapi. Tumefika pale, alivyosikia sijui daktari sijui chanjo, mtoto alitoka mbio kule ofisini, alitoka mpaka nje ya geti, manake pale halmashauri alitoka mpaka barabara kubwa, mtoto anakimbia. Anakimbia nini? Chanjo, ambaye ni nini? Ni usalama wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndio ambaye ilimfanya Yesu anafanya nini? Tukaanza kufukuzana naye barabarani. Tukamkamata, tukambeba, tukamrudisha. Ndio tukamshikilia sasa. Maana tukajua hapa sasa pana kazi. Kwa hiyo inabidi tumshikilie. Anaweza asifiwe sana.
Amen.
Na kazi ilionekana iko, ndio maana ile misumari iligongwa katika mikono na miguu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili kama kizuizi cha kuzuia amalizie hiyo kazi pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ilimshikilia akawa pale msalabani, yani akakubali, akapelekwa, akafikishwa katika hatua hizo. Basi baada ya kuingia katika, unajua ukishaingia kwenye ile trend, yani ukishaingia kwenye ile movement, kwenye ule mwendo, mwili unaanza kujiadjust. Ukishaanza kunywa hizo dawa, mwili unaanza kujiadjust kwa sababu ule uchungu unakuwa tayari ulishaanza kuuhisi ndani ya moyo wako. Kwa hiyo huyu Yesu alikuwa ameshaanza kuupokea ule uchungu katika ule uzito wa msalaba aliokuwa anaubeba kabla hajaupanda. Kwa hiyo ule uzito wa msalaba ulimtengenezea mwili, uliutengeneza mwili huu na kuweka ule utayari ndani yake wa kukabili sasa msalaba pale juu. Na ndio maana Wafilipi anasema aliushangilia msalaba. Tena aliuendea kwa mikogo, yani kwa kujiamini, kwa sababu alijua kama vile unavyokunywa dawa kwa kuamini ya kwamba inaenda kuleta uponyaji, inaenda kuondoa mwili huu hapa mahali ulipo. Alipomaliza hapo, nisikae hapo sana kwa sababu nitarudi tena. Alijua kabisa kwamba hapa ndipo mahali peke yake, na katika kile ambacho alikuwa anafanya ndio lilikuwa tendo peke yake la kuweza kuusababisha huu mwili, kuurudisha huu mwili wa utukufu, mwili ule wa uumbaji. Sasa tunarudi kwenye kule kwenye kuumbwa, Mwanzo sura ya kwanza, kurudisha huu mwili wa utukufu ambayo uko kwenye Mwanzo Sura ya kwanza mstari wa 26, nafikiri na 27, sijui 26 peke yake. Tuanze kuandika 26 na 27. Na tuumbe mtu kwa sura, kwa mfano wetu. Na tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, kwa mfano wa Mungu. Mungu akamuumba mtu. Kwa hiyo huo ndio ule mwili wa utukufu ambao mwanadamu aliupoteza. Kwa hiyo sasa akarudishwa pale kupitia msalaba huu. Na kurudishwa hapo sasa, ndio maana ni ule wimbo unasema, msalaba ndio asili yame, nikatua mzigo hapo, nina amani furaha moyoni, njooni tufurahi na Bwana. Hapa ndo kwenye amani, hapa ndo kwenye furaha, hapa ndio kwenye furaha na Bwana. Hapo ndipo palipo na amani, ile amani ya Kristo. Biblia inasema kwamba ipitayo amani zote. Amani hiyo inapita amani zote kwa sababu amani hiyo haiko hapa, iko kule. Haiko kwenye mwili wa dhambi, haiko upande ambapo mwili wa dhambi upo, uko hai, bali iko upande huu ambapo mwili umevushwa kwenye msalaba huu, umetoka hapa, yani umeingia hapa. Ndio tunarudi kwenye ile somo la mwili kusulubishwa. Unakuwa umesulubiwa hapa msalabani, ndipo unaenda pale. Kwa hiyo kitendo cha Yesu kusulubiwa pale msalabani, Bwana ndio pale alisulubiwa. Nakumbuka ile somo la mwili tulikuwa tunaambiwa kwamba Yesu alijisulubisha kwanza kwa Baba yake kabla hajaacha enzi na mamlaka. Kwa maana yake utayari wa kuja kukabiliana na hayo ilibidi kwanza ajisulubishe kwa Baba yake ndipo aweze kuja, kwa sababu kipengele hii kwanza tu kubeba huu mwili wa dhambi ni kilo nyingi sana alizokuwa amebeba Yesu katika ule wepesi wa mwili wa utukufu ambaye ako nao kama uhalisia wake, yani yeye ndio huyo wa mwili wa utukufu. Leo mimi uniambie ukanibebeshe mizigo ya kilo sijui mia ngapi, elfu ngapi, unaanza kuangalia ule uzito. Kwa hiyo ili niweze kubeba lazima nijisulubishe kwanza, ndipo niweze kubeba. Kwa hiyo ndo alijisulubisha kwa Baba yake, ndipo akarudi sasa. Kwa hiyo kusulubiwa ndo akaja solo kusulubiwa pale msalabani, alikuwa anasulubiwa kwa ajili yetu. Amen. Kwa alikuwa anasulubiwa kwa ajili yetu. Alijisulubisha mbele za Baba yake ili aweze kuuvaa mwili huu wa dhambi. Akajisulubisha, akajipeleka msalabani kusulubiwa ili avae mwili wa dhambi. Akasulubiwa mara ya pili ili avue sasa mwili wa dhambi. Sulubiwa mara ya kwanza mbele za Baba yake ili aweze kuuvaa mwili wa dhambi, auache mwili wa utukufu avae mwili wa dhambi. Na ndipo akasulubiwa mara ya pili hapo msalabani, aliupeleka mwili usulubiwe huo wa dhambi aliyouvaa ili aweze kuuvurudisha mwili wa utukufu. Amen. Kwake na kwetu. Na ndio maana kupitia, yani kule kusulubiwa ndio ilikuwa ni njia sasa ya kifo chake na kupokea ufufuo ambao ndio uliuleta sasa huu mwili wa utukufu kwake. Kwa hiyo kwa maana sasa na kuturejeshea sisi sasa mwili wetu wa utukufu ambaye tuliupoteza hapa kwenye Mwanzo 3 baada ya kuanguka Adamu. Kwa maana hiyo sasa kuna ile amani ambayo ni amani ambayo mwili huu wa utukufu umeandaliwa na kutengenezwa kuto kupokea makwazo, madoa, mawaa. Yale ambaye Biblia inasema kwamba Yesu anakuja kuchukua kanisa lisilo na doa, waa wala kunyanzi.
Hivi si mnafahamu katika tulivyojifunza ile juzi, wale ambao walikuwepo ni kwamba tulisema mwili huu wa yani mwili wakati ile sasa tunajifunza kuhusu mwili wa mwanadamu, mwili ambaye ni nyama. Tukawa tumeangalia tukasema kwamba nafsi ndio actor, ndio anayeigiza. Hata jana Junior aliishika sana hiyo. Sijui kwa sababu wewe ni msanii. Umejifunza katika uhalisia ya usanii kwamba si umeona usijiite msanii eh? Maanake msanii ni actor, ina maana sio wewe. Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, sisi ni watumishi wa Mungu. Tunawakilisha kile ambacho Bwana ametupa. Sasa tukasema kwamba yule nafsi ndio actor, ndio muigizaji. Kwa hiyo ile nafsi ya mtu inapofika hatua kwamba mwili umepitishwa hapa, umesulubishwa hapa, mwili huu unakuwa juu ya nafsi, yaani unabeba nafsi. Mwili huu wa utukufu unabeba nafsi. Nikisema unabeba nafsi, nina maana kwamba nafsi inakubaliana na mwili huo wa utukufu. Katika makubaliano hayo ndipo sasa mwili huu wa utukufu unakuwa unaandaliwa. Unaandaliwa na nani? Unaandaliwa na nafsi. Unaandaliwa na nafsi yangu kuto kupokea doa wala kunyanzi. Kwa maana hiyo sasa mwili huu wa utukufu unakuwa umetengenezewa hemaya ya kustarehe ndani ya Bwana. Unatengenezewa hemaya ya kustarehe ndani ya Bwana kwa sababu nafsi inakuwa sasa imetiishwa. Haiwezi kumbeba huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu huyu hayuko sasa. Jamani, hiki tunasema sasa hivi ni ya ulimwengu wa rohoni. Kwa hiyo fungua masikio ya rohoni uweze kuikamata, la sivyo itakupita. Huu mwili wa dhambi ukiwa bado uko hai, ndio tulijifunza ile wakati wa mwili wa nyama. Tukasema nafsi akiwa katikati, na hapa tukasema ni mwili wa rohoni. Tukasema kwamba nafsi inapokuwa iko hai, mwili huu uko hai na huu uko hai, huyu ndo anacheza na huku anacheza na huku. Mtu aliyeokoka ambaye yuko huyu sasa, huku ni mtu aliyeokoka, mwili wa rohoni tulikuwa tunauzungumza. Nafsi inacheza na huyu, inamfanya huyu anaonekana kama vile anatembea na Mungu, lakini hatembei na Mungu, kwa sababu siri anayo huyu. Nakumbuka tulisema siri anayo huyu. Sasa sio msalaba, wakati ulikuwa ni nafsi, kwa sababu tulimweka katikati, ndio maana namchora, namweka, namuhesabia hapa. Siri ameibeba nafsi, kwa sababu yeye ndo anayejua hapa naigiza. Kwa hiyo naigizia upande huu na hapa naigizia upande huu katika mwili wa dhambi. Lakini mwili huu ukishasulubiwa, huyu anamalizika, hawezi tena kuact, hawezi kufanya sanaa. Huyu nafsi anakuwa hawezi tena kufanya sanaa. Ile nguvu ya uigizaji inakuwa imeuawa. Na nguvu ya uigizaji, kwa sababu hiyo ndio nguvu yake, hiyo ndio power anayosimama nayo huyu. Ile nguvu ya uigizaji ikisha ondolewa, huyu mwili wa utukufu ndipo anapombeba nafsi sasa. Anapombeba nafsi, ndipo nafsi sasa huyafanya mapenzi ya Roho. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu huyu mwili wa utukufu, Roho Mtakatifu ndio makaoni kwake. Kwa maana hiyo nafsi sasa anakuwa ameadabishwa, kwamba ametiishwa, ameadabishwa, anafika mahali pa kukubali kuongozwa na Roho. Anaongozwa na Roho. Kuongozwa na Roho ni kukubali kuyafanya mapenzi ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia iliposema katika ile Warumi sura ya 8 mstari wa 14, hao waongozwao na Roho hao ndio wana wa Mungu.
Jamani, ngoja. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Hao ndio wana wa Mungu. Kwa sababu anasema mstari wa 15, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe akitushuhudia. Roho hawezi shuhudia mwili wa dhambi, kwa sababu vitu anavyofanya mwili wa dhambi havimuhusu Roho wa Mungu, havipendi kwanza. Atashuhudia katika lipi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atashuhudia katika lipi? Anasema yeye hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Sisi ni watoto wa Mungu kwa sababu tumebeba mwili wa utukufu. Na sio kila mmoja anayesema ameokoka ni mtoto wa Mungu. Kipimo kiko hapa kwenye mwili wa dhambi ulio hai na mwili wa utukufu ulio hai. Hapo ndipo palipo kipimo, kwa sababu na akajiangalie kama kuna wakati ashapita hapa. Kama hujapita hapa, kama hujaingia hapa, hujajitiisha hapa, ni afadhali ukafanya mapema, sababu kuna watu wanarusha miguu yao hapa. Nikwambie, ndio pale mahali Yesu pia katika mwili wa dhambi hapa duniani alipelekwa na roho nyikani kwenda kujaribiwa na Yesu na shetani. Sasa huko nafikiri itakuja kama sijui sasa. Neema Mungu itatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kipimo kiko hapa, ndipo palipo na kipimo, na si mimi nimesema, tumesoma hapo. Na hiyo ndio injili ya Paulo sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio injili ya Paulo, ya kwamba kipimo changu mimi lazima kibezi hapa, kwamba hii nafsi yangu hii, nafsi yangu imebebwa. Kama nafsi yangu haijabebwa inaniendesha, kwamba leo sasa saa ile nikitaka hivi sijui nini ni mimi. Yaani hiyo ni mahesabu ambaye ndio tafakari yetu ya leo. Mwili huu wa utukufu unakuwa umejinyenyekeza mbele za Baba yake, na mwili huu hauwezi kunyenyekea. Huu hata ukafanya nini hauwezi kunyenyekea, huu achana nao kabisa. Mwili huu ndio ule unaojinyenyekeza, unashuka, unajinyenyekeza ili ukae kwenye huo utukufu huu utukufu huu ambaye mwili huo unakaa hapo ni utukufu wake Yesu. Kwa hiyo lazima Kristo awe ameinuliwa juu katika maisha yako. Wewe ukiona kuna mahali ndani yako bado unataka kuonekana, ukiona ndani yako bado kuna zungumza mimi, uko hapa, mwili wa dhambi bado, ina maana hii nafsi bado haijabebwa. Kwa hiyo nafsi bado ina mambo yake. Kiburi kinakaa ndani ya nafsi, majivuno, kujiinua, kujiona na mambo mengineo mengi yanakaa ndani ya nafsi. Kwa hiyo yule jamaa bado anakuwa yuko juu. Kwa hiyo anakuja tu anajitokeza kwa wakati fulani, anafanya maigizo yake, unaona kama vile ameshuka, kama vile anabadilika, ghafla unashangaa yeye ni yule yule, kwa sababu bado yuko hapa, huyu bado anaendelea kuact nafsi. Lakini mtu ambaye amevaa mwili wa utukufu, mwili wa utukufu unampa mtu kujisubmit, anajitiisha chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Na anapojiingiza ama kujitiisha chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, mtu huyu ndani yake kutakuwa kunalia Baba, Baba, yani inakuwa imejaa katika kifua chake cha mwili huo wa utukufu. Lakini kama ndani yako hakuna kilio cha baba yako kinachotokana na furaha ya mahali ulipo, bado uko hapa, unatakiwa ujiingize hapa. Hapo kwenye msalaba pana process, labda kama itakuwa ni lazima basi nitaimaliza.
Hapo kwenye msalaba kuna hatua. Hatua ya msalaba, tunajua nini kilifanyika msalabani kwa Yesu, kwa sababu ametuambia, anatufundisha kuhusu mwili wake uliobeba dhambi, kwamba mwili huu ulibeba dhambi ukalemewa. Aka anasema hapo kwamba si mnaona nilivyokuwa nimelemewa? Wakati sasa ananifundisha, si mnaona nilivyokuwa nimelemewa? Nikawa naipiga ile picha alipokuwa duniani bado hajaenda kwenye msalaba. Alikuwa ni mwanadamu kama mwanadamu wa kawaida. Sasa akafika mahali pa kubebeshwa msalaba, lakini hapo ndio sasa tunapoanzia sasa, kwamba kwa sababu alikuwa anajua anaelekea wapi, aligharimika kuubeba ule msalaba, kwamba aliubeba msalaba wake mwenyewe unaokwenda kumsulubisha yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe, huu mwili huu lazima unamwamrisha nafsi ubebe huu msalaba wako ambao unaotumia, ubebe ukasulubiwe, ubebe ukasulubiwe. Huu mwili ufanyike kuwa mzigo mzito kwa nafsi yako. Ifike mahali nafsi inapotaka kutumia mwili ione sasa huu mzigo mimi nitaupeleka wapi, akae pembeni. Ndivyo nafsi itakavyokuwa inaachia, ndivyo nafsi itakavyokuwa inaachia, ndivyo nafsi itakavyokuwa inaachia, kwa sababu ya yale ambayo mwili huu utakuwa unakutana nayo. Kwa sababu mwili huu sasa utakuwa unakabiliana na vitu ambavyo makorokoro ambaye nafsi ameweka kwenye mwili, ambaye yako hai katika mwili huo, ili mwili kuingia kwenye kutekeleza hayo, mwili huo utaanza kushindwa kutekeleza kwa sababu utaanza kukosa sapoti ya nafsi. Pale tumesema nafsi inabebwa, hapa nafsi inaongoza. Utakuwa umekosa support ya nafsi, na inapokosa support ya nafsi vitaanza kunyauka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alisulubisha nafsi yake, alisalimisha roho yake hapo msalabani, lakini alipita yale mijeledi na nini na nini, mateso yote ambayo aliyapitia yalikuwa ni mwili unasulubiwa. Kwa hiyo mwili wangu lazima ufike mahali ambapo utakutana na kitu ambacho ama vitu ambavyo, na utakabiliana na vitu ambavyo mwili huu hautaki. Na hapo ndipo ninapotakiwa kwenda, kwa sababu maana yake ni kwamba tayari nakuwa niko pale kwenye msalaba na natakiwa nivuke. Kwa hiyo nikifika hapo inabidi ninyamaze, kwa sababu nimejitiisha, ninyamaze. Huo mwili ni uache uumizwe, ufanyike unavyofanyika, upigike mpaka ufike mahali pa kila kitu kuondolewa, makunyazi yote na madoadoa yote na kila aina ya mawaa yaondolewe. Ndiposa sasa mwili wa utukufu utaweza kusimama sasa, usiokuwa na makunyanzi na usiokuwa na madoa, mwili utakaokaa katika amani, mwili utakaokaa katika furaha, mwili ambao utakuwa na furaha ndani ya moyo wakati wote. Furaha hiyo inatokana na nini? Furaha hiyo inatokana kwa sababu uko mahali ambapo haya ya huku hayaonekani tena na hayana uwezo wa kuvuka huku. Labda mimi niyasababishi kwa kumteremsha yule. Nikifanya maamuzi ya kumteremsha yule chini, basi atarudi kwenye nafasi yake. Kwa maana kwamba na huyu atateremshwa chini wakati nitakapokuwa nimekataa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimi nitaweza kusimamisha hiyo nafasi ambayo nimeingia hapo kwa muda na kwa mwendo mrefu. Na hapo ndipo ambapo unaona nimeandika furaha mara mbili, sio kwamba nimekosea. Kuna furaha, kuna furaha. Hii ni furaha ile utakayoisikia wewe. Lakini hiyo furaha na Bwana ndio hii sasa ninaosema kwamba nitabaki hapo mahali ambapo patakuwa na furaha ya Bwana. Kwa mimi nitakuwa furaha ya Bwana na Bwana atakuwa furaha yangu. Kwa hiyo mahali hapo ndio pale mnaposemaga ni mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hebu niondoke pale juu, japo kuna vitu vingi sana nimeviacha, lakini tutakuja kutana navyo kule mbele. Akasema mwili wa Yesu ulikuwa mzito, ulibeba dhambi. Sasa jipime, hivyo ni vipimo tumepewa. Tujipime, mwili wangu ni mzito? Ujikague kwa hapo, na mimi nijikague kwa hapo. Mwili wangu ni mzito? Kristo Yesu pamoja na kwamba alikuwa ni mgeni hapa duniani, akauvaa ule mwili, ambayo tumeusema huu wa dhambi, akakaa hapa duniani, lakini mwili huu ulibeba matakataka mengi sana ambayo ulihusu ulimwengu. Sasa mimi nijipime leo hii. Hii ni homework. Utaiandika ukaifanyia ukaguzi. Mimi sijui kama tunafanyaga tukisema kwamba tukajichunguze ama tukishaenda tunatupa vitabu tunaweka, sijui. Lakini mimi hizo ndio kanuni sasa. Utii unaanzia kwenye vitu vidogo kama hivi. Kwa sababu Bwana naye anaona, anajua kwamba umejifundishika, umeelewa, na kama hujaelewa wakati utakapokuwa unapita we mwenyewe utamsikia anasema. Utamsikia Roho Mungu anasema. Ataanza kukufundisha wewe mwenyewe kwa sababu sasa lile linageuka linakuwa ni somo lako. Hapa amelileta in general. Lakini pale ukikaa wewe mwenyewe linakuja la kwako wewe sasa, anaanza kusema na wewe. Huo uzito ataanza kuufafanua kwako kuhusu wewe sasa. Na pale ndipo utakapoweza kujigundua. Hapo unaweza usijigundue. Unaweza kama ukalisukumilizia kwa sababu hili sio la kwangu, mimi niko sawa. Mimi niko vizuri. Mimi naenda sawa, sina shida. Lakini ukashangaa utakaporudi kuja kusoma, ukashangaa kuna vitu vinaanza kufunguliwa ndani, ndio unaona kwamba hey, kumbe ni mwili huu. Kwa hiyo mwili huu ulikuwa mzito kwake Yesu Kristo, lakini kwetu sisi nikiangalia mwili wangu ukoje, una wepesi kwa ajili ya Bwana ama umebeba uzito? Namba 2, mwili wa Yesu ulifanyika kuwa mfano wa miili yetu, kwa maana ulibeba dhambi. Tumerudi kule kwenye kusulubishwa, alijisulubisha kwa baba yake kwanza ili abebe mwili wa dhambi. Kwa hiyo na tunaona Adamu alijisulubisha kwa shetani, ndipo akaubeba huu mwili wa dhambi. Kwa maana hiyo sasa tunaporudisha mwili wa utukufu lazima tuusulubishe kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ulisulubishwa kwa shetani kwanza. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya hapa kwamba mwili wa Yesu ulifanyika mfano wa miili yetu, akajisulubisha kwa baba yake ili avae mwili wa dhambi, lakini akajisulubisha msalabani kwa ajili ya kuvaa mwili wa utukufu. Na mwili wa mwanadamu, kwa maana Adamu na Hawa walisulubisha miili ambayo ilikuwa imebeba utukufu, wakaisulubisha kwa shetani, wakaubeba mwili wa dhambi. Kwa maana hiyo sasa sisi, maana ya wokovu, tukiingia ndani ya wokovu lazima miili yetu tuisulubishe msalabani iweze kubeba mwili wa utukufu, ndipo tuweze kwenda na Bwana ama katika wokovu. Mwili huo hauwezi kubeba utukufu, kwamba mwili huu wa dhambi hauwezi kubeba utukufu hata kufanya nini, kwa sababu mwili huu bado unatembea katika ile laana na bado unatembea katika uasi. Ndio maana unakuta tu watu wanafanya vitu vya ajabu ajabu, ama tunafanya vitu vya ajabu ajabu, tunashindwa kuelewa ni kwa sababu gani. Kwa sababu mwili huu bado uko hai na bado unatembea kwenye uasi na bado umebeba kukataliwa, kwa sababu tunajaribu kuupeleka mwili huu mbele za Bwana, tunajaribu kuhudhurisha mwili huu wa dhambi mbele za Bwana, kitu ambacho hautaweza hata siku moja kujihudhurisha mbele za Bwana, kwa sababu ulishaasi, na kwa sababu ulishaasi hauwezi. Kwa hiyo tunajaribu na tunalazimisha kufanya kitu ambacho hakitawezekana mpaka mbingu na dunia zitaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali natakiwa niusulubishe. Kwa maana hiyo anasema kwamba haitawezekana, mwili huo hauwezi kubeba utukufu. Kwa hiyo ni jitihada zote mimi kama mwanadamu ninayejaribu kufanya ili niweze kuingia hapo, sitaweza. Kuna mtu wa watu wanapewa na maombi kabisa, wanapewa na maombi, ukiomba maombi haya ndio utafanya hivyo. Mimi nakwambia ni uongo. Sulubisha mwili wako. Ukiusulubisha mwili wako utaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikubali itoke ndani ya moyo wako. Usiusulubishe kwa sababu umesikia. Usulubishe kwa sababu ulisikia, ukakubali, ukatii. Kwa mwili huu haiwezekani. Haiwezekani. Bali tutakuwa pale pale kwenye ibada ya kuigiza. Kwa hiyo sasa Yesu Kristo wakati akiwa amebeba huo mwili wa dhambi ambao ulikuwa umemlemea kabla haujaenda msalabani, alikuwa hawezi kupenya mahali. Alikuwa anatembea kama watu, anapanda milima kama watu, kwa sababu ule mwili ulikuwa hauna uwezo wa kuweza kuyafanya yale ambayo mwili wa utukufu unaweza kufanya. Lakini siku ambapo baada ya kutoka msalabani na akafufuka, baada ya kufufuka ndiposa alikuwa mara anawatokea wale wanaoenda Emmaus, mara wale wanafunzi wake wanaomba, mara amewatokea, mara hivi. Yani alikuwa sasa ana ule wepesi wa kwenye utukufu, kwamba alikuwa sasa ana operate, anatembea na kutenda katika ulimwengu huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ulimwengu huu na ukataka kutenda katika ulimwengu ule, Huu mwili huku utakuzuia, utakwambia unaenda mimi wa hapa hapa watakunipeleka wapi? Kwa sababu haujui chochote unless umevushwa ama umeingizwa hapa msalabani. Kwa hiyo anasema mwili wa mtu usipokubali kupelekwa, amin amin, ndio hapo niliko. Niko hapa. Mwili huo unalemea hadi upenye msalaba. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho mtu anatakiwa kukitendea kazi ni kutendea kazi hapa ili aweze kuvuka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa panahitaji unyenyekevu wa hali ya juu ili uweze kumaliza hapa. Geuka upande wa pili ukamtazame Yesu. Nitaisoma haya maandiko mwisho, maana nimeandika hapa alafu nifunge. Anasema amin amin, mtu asipokubali kupeleka mwili wake msalabani, langoni hawezi kuingia. Jamani, mwili huu hata ukaufanya nini, hata siku moja hauwezi kuvuka mlango wa mbinguni. Hauwezi. Na ni masikitisho makubwa sana ambapo sisi tuliookoka twafanya mzaha hapa, alafu kama vile tunakuwa hatuna taarifa ya kwamba mwili huu wa dhambi hauwezi kuingia mbinguni. Mwili wa dhambi hauwezi kuingia mbinguni kwa sababu mwili wa dhambi ulizaliwa kwenye Mwanzo sura ya 3, ulitokana na anguko. Lakini mwili wa rohoni ulitokana na Mungu mwenyewe, chimbuko na chanzo. Kwa maana kwamba aliposema na tuumbe mtu kwa sura, kwa mfano wetu, na aliwaumba mwanamke na mwanamume. Kwa hiyo mwili wa rohoni ndio unaoweza kupenya kwenye lango. Na mwili huo kupenya kwenye lango kwa sababu ni asili yake, ni asili yake ya rohoni. Mwili huu ni asili ya udongo. Kwa hiyo kule mbinguni hakuna asili ya udongo, hakuna asili hiyo. Kwa maana hiyo mwili huu uliofinyangwa hauwezi kuenda. Kwa hiyo huu mwili lazima niusulubishe ili niuvae mwili wa utukufu, kuruhusu mwili huu uweze kubeba ule mwili wa utukufu, ili yale ambayo yaliyoko ndani yangu yadhihirike na kuthibitika katika matendo, kwamba ndio huu mwili unakuwa na kazi hiyo tu. Sasa mwili huu unabaki pale kama box, kazi yake ni kubeba na kudhihirisha yale matendo ya utukufu katika ulimwengu wa damu na nyama, ili wale ambao wako katika mwili huu wa dhambi waweze kuyaona na kugeuzwa. Sio sisi tena twakaa hapa alafu twafanya tena kama wao. Sasa nani anambadilisha mwenzie? Nani anayempeleka mwenzie wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sio sote tunashuka kuzimu. Ndio akasema amini amini, mtu asipokubali kupeleka mwili msalabani, langoni hawezi kuingia. Kwa hiyo umeokoka, nimeokoka. Pa kujichunguza sio pale pa kusema nimeokoka kwa sababu niliongozwa sala ya toba naingia mbinguni. Je, nimeupeleka huu mwili msalabani? Nimeusulubisha? Majibu utayapata utakapokuwa umeyaona yale kule. Ni machache sana nimesema. Yaani hapa nitakiwa tu siku moja nifundishe hili peke yake, na siku ya pili nifundishe hili, na siku ya tatu nifundishe hili, ili uweze kuingia. Lakini tutakuja kukutana nao kwenye masomo mengine. Bwana ni mwaminifu, atatupatia. Ndipo niweze kuangalia kuona kwamba pale yaliyo pale yapo. Hivi nikijiangalia amani ya Kristo iko kwangu? Ili nikijiangalia furaha kweli ninayo mimi katika wokovu nilionao? Udhihirisho wa kwamba hakuna furaha na hakuna amani ni kimbia kimbia tulionayo sisi watu tuliookoka. Huo ndio udhihirisho kwamba watu wengi ama asilimia kubwa ya sisi watu tuliookoka bado hatujauvaa mwili wa utukufu. Na kwa sababu hatujauvaa mwili wa utukufu, ile amani haipo. Amani yangu naitaka ionekane, amani yangu inapatikana wakati pesa ipo. Amani yangu inapatikana wakati kila kitu kimekaa vizuri. Furaha yangu inaonekana wakati nina chakula, nina hiki, nina kile, nina kile, maisha yanaendelea. Maisha ya Kigoma, furaha hakuna tena. Lakini furaha yangu iwe ni Bwana. Mimi niwe furaha yake na yeye awe furaha yangu. Kwa hiyo kipimo changu kiko pale. Je, mimi ni furaha ya Bwana? Na kuwa furaha ya Bwana kwa kitu gani? Maisha yangu, matendo yangu, maneno ya kinywa changu, moyoni mwangu kumebeba nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jinsi gani mwili unapelekwa msalabani? Ndio hiyo nitakayoisoma mwisho. Mwili uliopelekwa msalabani. Naomba nisome hizo. Ni Isaya 53 anasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana umefunuliwa nani?
Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha uso nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Ukiendelea mpaka mwisho, ni kuanzia mstari wa kwanza mpaka mwisho, lakini ifikie tu hapa. Alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwanakondoo apelekwaye machinjioni, mstari wa 7. Na kondoo vile, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wamkatao manyoya. Kwa hiyo alipokuwa pale msalabani alinyamaza kimya, kwa sababu alikuwa anausulubisha mwili wa dhambi. Kwa hiyo ukisoma yote hii utaona inaelezea. Ndio maana anaelezea kwamba jinsi gani mwili unaopelekwa msalabani. Kwa hiyo utaenda utasoma wewe mwenyewe ili uone namna gani utakavyopeleka mwili wako msalabani. Sio kwa kupiga kelele bali kwa kunyamaza. Ukienda katika Isaya, Zaburi sura ile 51 ambaye nimesema nimalize hiyo. Hii ni homework yako sasa. Hiyo jinsi ya mwili kupeleka msalabani, hiyo ni homework yako sasa. Na hii 51 Zaburi anasema mstari wa 6. Anasema tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni. Hapa alisema kweli iliyo moyoni. Ndani ya moyo kunapokuwa hakuna kweli, hii kweli, aliyekataa kweli, kunakuwa, kama hakuna kweli kunakuwa na hila. Hila ndio kinyume cha kweli. Sasa hapo anasema ukajichunguze hila ndani yako. Tukajichunguze hila ndani yetu. Kwa sababu Mungu hapendezwi na kweli inayotoka kinywani, anapendezwa na kweli inayotoka katika moyo. Anasema nawe utanijulisha hekima kwa siri. Hekima ya Mungu inakaa hapa upande huu. Hapa panakaa hekima. Naye anakujulisha kwa siri. Kwa nini anakujulisha kwa siri? Kwa sababu mwili huu sasa, kwa sababu umeondoka huku, haupo, yani huu mwili haupo tena, hauishi, kwa maana hauko active, hauko hai. Ile hekima ya Mungu inakaa moyoni mwako. Hekima ya Mungu inakaa moyoni mwako. Kwa hiyo anakuwa hapa anasema hekima hata akikuamsha saa 10 ya usiku. Kwa nini? Hekima yake inakaa moyoni. Hatuitafuti kwenye mimi kujipanga, hapana. Inatakiwa ikae ndani. Sasa mwili uliopelekwa msalabani ndio huo ambao ukivuka pale hekima ya Mungu inakaa ndani. Amen. Wabariki. Kuna mtu ana swali hajaelewa kitu? Nafikiri tumeelewa. Baba, nakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umetupa leo kama tafakari. Umetufundisha kwa kirefu, pamoja na kwamba sikuweza Bwana kuyatoa yote, lakini wacha Roho Mtakatifu endelee kutufundisha kuhusiana na mwili wako wa dhambi, au ukatuwekea kama mfano kwa mwili wetu wa dhambi. Asante kwa ajili ya kutufunulia na kutujulisha siri hii. Baba yangu, tuko tayari kuupeleka msalabani mwili huu. Tunaomba Bwana ukatuhuishe, ukatupe neema ya kuvuka hapo salama, tukavuke salama, maana ni mawili, kufa na kupotea, ama kuishi, kuvuka na kuishi. Naomba ukatuvushe na kutuingiza katika utukufu wako, mahali ambapo neema yako itaonekana kwa wingi ndani yetu na hekima yako itakaa sirini kwetu katika mioyo yetu, ili siku hadi siku tukauone uweza wako. Ni katika jina la Yesu tunajitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Bwana, haya ambayo umesema nasi yakawe yetu, ukatutengeneza, maana tuko tayari kuingia katika utukufu. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.